Katika klabu hii toka kuanzishwa kwake, kabla ya kuanzishwa kwake. Actually, historia inatuambia klabu hii imeanzishwa tarehe 11 Februari 1935, si ndivyo? Lakini wazee wangu ambao wanaijua historia watakwambia hapana, siku hiyo ndio ilisajiliwa Young Africans, lakini kulikuwa kuna kazi nyuma yake. Maana yake Yanga haikuzaliwa mwaka 35, Yanga ilizaliwa kabla ya hapo, na historia hiyo ipo. Na nataka niwaambie historia hiyo mtaipata hivi karibuni. Na historia hiyo haijamuacha mtu ambaye amekuwa na mchango kwenye klabu hii. Na hiyo ni historia iliyofanywa na nyie. Sehemu kubwa ambayo tumeipata historia hii ni kupitia kwenu nyie wazee, watu ambao mmetunza kumbukumbu ya picha iliyopigwa mwaka 1948. Sio jambo dogo. Na mkusanyiko ule ambao unambeba mpaka mzee wetu Mzee Karume haukuwa ni kwa dhamira nyingine zaidi ya kuijenga klabu ya Young Africans. Lazima tuheshimu michango ya hawa watu, na mchango huo na heshima hiyo tutaiona hivi karibuni, nataka niwaahidi wazee wangu. Lakini zaidi ya hapo, tuna maendeleo yetu ya kila siku ya klabu ambayo hayo pia hatuwezi kuyakimbia, na nyie mmekuwa mchango mkubwa sana. Tunaendesha vikao vya kusikiliza miongozo na ushauri wa wazee wetu, lakini pia vikao mbalimbali ambavyo pia vinaweza kuiombea dua klabu yetu vimekuwa vikifanyika, na hiyo inatengeneza stability ambayo sisi leo tunayo. Niseme tu Kizungu nafikiri kinaweza kuwa kizuri, lakini kitatafsirika Kiswahili. We are very proud of you. Kiswahili tunasema tunajivunia sana nyie wazee wetu. Na kwa bahati mbaya tunaona watu wengine jinsi gani hizi timu zinawaumiza na wazee mpaka machozi yanawatoka. Kuna sehemu ya clip moja niliona mzee machozi yanamtoka, jinsi gani matokeo mabaya ya timu yake yanaweza kumwathiri mzee yule. Na nyie mjione kama ni wenye bahati, kwa sababu wote mnasherehekea na kufurahia kwa sababu ya kazi nzuri inayofanywa na viongozi ambao mmewaamini. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu na tuendelee kuiombea timu yetu kutengeneza uimara huu ambao unawafanya wote, kila mmoja leo anaweza kuweka smile kwenye uso wake, na hii ni shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu kwa baraka hizo. Aidha, tuliwapa kazi tarehe 20 mwezi uliopita, na dhamira kubwa ilikuwa ni ubunifu ambao unatokana na idara yetu ya habari. Pongeze sana idara ya habari chini ya Ally Kamwe. Najua mazungumzo yalianza muda mrefu, kusema bwana tumpe nani mechi. Tukagundua ya kwamba hakuna mtu sahihi kwenye mechi ile iliyokuwa inahitaji busara ya hali ya juu kama wazee wetu. Wako wachezaji ambao walikuwa wanaitaka ile mechi kabisa, kwamba mimi naitaka hii mechi sababu mechi ya Simba na Yanga, na mimi nataka niweke pale jina langu tutembee nayo. Kafika mbali, kuna discussions zilianza, tukataka kuifanya Gamondi Day, lakini maelekezo yangu yalikuwa moja kwa moja, mechi hii inahitaji wazee, weka watu pembeni, kuna mechi zijazo zinakuja. Tukaileta kwenu wazee na mkaitendea haki, na tumeona busara kubwa mloifanya. Tumekuwa na busara sana, sababu katika historia tunaambiwa ni katika mechi ambayo ilikuwa ina tension kubwa kuliko mechi zote, na tension hiyo ilikuwa inasababishwa na mazingira ya tarehe 5 Novemba. Kwa hiyo mazingira yale yalikuwa yanatengeneza, ukilala usiku unasema unaweseka, eh? Kwa mtu akilala ashtuka, hey! Kwa hiyo ile tarehe 20 kadri ilivyokuwa ikikaribia, kuna uwewesekaji fulani ulikuwa unaendelea. Kwa hiyo tukasema hapana, sisi kama vijana tusiibebe, tuwape wazee wetu watumie busara zao, na tunawashukuru kwa busara zenu. Busara zenu zimeweza kufanya kazi vizuri na mechi imeisha salama kwa amani, na tumeweza kupata matokeo, na hicho kilikuwa kitu cha msingi sana. Lakini zaidi ya hapo, tuna jukumu ambalo liko mbele yetu. Dhamira yetu ni kuhakikisha timu yetu inafanikiwa kwenye mashindano ambayo tunashiriki. Tuko kwenye nafasi nzuri ya kutoa ubingwa wa mara 30.
Panapo majaliwa kwa baraka za Mwenyezi Mungu. Lakini pia tupo katika robo finali ya kombe la CRDB Federation Cup, na leo utakuwa ni mchezo wetu mmoja tutakaocheza Chamazi katika hatua ya robo finali. Tuendelee kuiombea timu yetu, tuendelee kuweka jitihada, na sisi ambao mmetupa jukumu la kuendesha shughuli za club tunafanya kila jitihada kuhakikisha timu yetu inazidi kuwa bora na kuweza kushinda mataji ambayo yako mbele yetu. Kwa hilo ni jambo la kuendelea kila siku, sio la kuishia siku moja. Tuendelee kuiombea timu yetu, lakini unapokutana pia na wazee ni jambo la msingi sana kuweka jitihada pia kuiombea serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna jukumu kubwa sisi kama sehemu ya jamii ambayo inashughulika na michezo, lakini kwa sababu leo wazee wetu mmekuja, nitaomba wakati mnamaliza kwa dua, pamoja na kuiombea Young Africans, lakini tumuombee rais wetu, lakini pia tuliombee taifa letu la Tanzania kwenye ustawi na uimara wa maisha yetu ya kila siku kama Watanzania. Mwisho kabisa, niwashukuru sana wazee wangu sana. Tumekuwa hatuwezi kupiga hatua bila kuwashirikisha katika ushauri, katika mwongozo, lakini pia katika kutuombea. Niwashukuru sana kwa niaba ya uongozi wa klabu ya Young Africans, lakini pia niwashukuru sana kwa kile ambacho kila siku mmekuwa mkikitoa ambacho hakina malipo. Mmeacha shughuli zenu, mmeacha kila kitu kwa ajili ya kuihudumia klabu hii. Sisi hatuna nafasi ya kuwalipa, lakini kuna watu mamilioni ambao wanafurahia kinachofanyika kwenye klabu ya Young Africans. Wakati na wao wanaweka ibada zao na dua zao, basi hizi dua zinawakuta pia nyie. Na mwisho, baraza hili ni sehemu ya uwakilishi wa wazee ambao wako nchi nzima. Najua kuna wazee wako Dodoma sasa hivi, wako Shinyanga, wako Mwanza, ambao kila siku wamekuwa wakituombea. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuwashukuru wazee wetu wote